Na mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mko tayari jameni? Mko tayari? Very good. Mimi nimenakili yale mliniuliza hapa ya kule university. Nimesikia kutoka Vice Chancellor. Vice Chancellor, mimi nataka nikuhakikishie hostel zako tumeweka pesa milioni 550 ya kujenga hostels ya Kaimosi. Usaidizi ingine utanifuatilia ndio tujue vile ya kukusaidia. Steven ametueleza ya kwamba mnataka mahali pajengwe ya Peace Center hapa. Kwa hivyo wewe Bwana Steven, nitakuanzishia hiyo Peace Center, nitakupatia milioni 50 ya kwanza uende uanze. Alafu utajikaza, nitakupata mbele. Ama namna gani? Si pia na yeye afanye bidii kidogo, alafu nimpateko mbele. Nitapata mbele, lakini kwa sasa nitakuanzishia hiyo Peace Center. Leo utachukua cheki yangu ya milioni 50 uende uanzishe, kwa sababu amani ni kitu ya muhimu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi kweli ni watu wangwana sana. Nyinyi ni watu wangwana sana. Na nimefurahi sana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na tumeanza safari ya kupeleka Kenya mbele. Tayari tumeanzisha National Infrastructure Fund. Mimi nimesema ile barabara tulitengeneza kwa miaka 50 ni kilomita 20,000 ya lami. Nimesema ndani ya miaka 7 ijayo tunataka kutengeneza kilomita zingine 28,000. Na tayari tumeweka pesa kwa National Infrastructure Fund. Tumesema ya kwamba kwa hiyo National Infrastructure Fund tunatengeneza mabwawa, tuweke irrigation ekari milioni 2.5, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nimesema kwa hiyo National Infrastructure Fund tuzalishe megawatt 10,000 mpya ya stima, tusambaze stima kwa manyumba, kwa factories, tuzalishe nafasi ya ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Hiyo ndio mjadala nataka niwaunganishe na pamoja na nyinyi, ndio tusongeshe Kenya mbele. Jameni, msikubali tupelekwe mahali ya karata ya pata potea. Watu ambao hawana mpango yoyote, hawajapanga chochote, hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana agenda. Tusiende kule, tutapotea. Yes. Kila kiongozi bwana apimwe na ile kazi amefanya. Haiwezekani kwamba umekuwa Kenya hii ukirandaranda miaka 40 hakuna chochote umefanya, alafu unasema tukupatie uongozi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hujafanya chochote, haujulikani chochote, kazi yako ni matusi, fitina, propaganda, porojo, fitina. Sasa hiyo itatusaidia namna gani Kenya hii? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Yes. Ile kazi tumefanya in the last 4 years inaonekana. Barabara inaonekana. Walimu tuliajiri inaonekana. Kilimo kubadilisha inaonekana. Manyumba tulisema tunajenga inaonekana. Masoko inaonekana. Hostels inaonekana. Ni kweli ama si kweli? Yes, kila mtu aonyeshe kazi yake bwana. Wacheni kutusumbua. Ama namna gani? Hata Biblia inasema imani isiyo na matendo. Bwana, hivyo ndio maneno. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Ama namna gani? Si ndio? Namna hiyo. Sitaki kusema sana. Na mnajua haya maneno yote nimesema, nataka muende msome Mathayo. Mathayo, sikie. Mathayo 25, 31 hadi 45.
Inazungumzia.